Hudi huko. Shukrani sana.
Msikilizaji, wewe ambaye umetenga muda wako kutufuatilia, wewe ambaye umetenga muda wako kutusikiliza kwa uzuri kabisa, tunatambua mchango wako, wewe ni wa thamani sana kwetu. Tunamkaribisha Profesa Daniel Mtango jioni ya leo tena, Jennifer.
Somo la leo linasema acha tumbaku sasa.
Ndiyo, sio kesho, acha tumbaku sasa.
Sasa. Basi tumsikilize kwa uzuri kabisa rafiki, na mara tu baada ya Dr. Mtango kuondoka hapa, Mchungaji Lugoya atapanda hapa kwa ajili ya kusema na watoto.
Ndiyo. Naam, jiandae kubarikiwa mtazamaji na msikilizaji. Tukusihi tu ya kwamba uendelee kuwakumbusha ndugu jamaa na marafiki kuungana pamoja nasi kuendelea kupokea mibaraka. Hii ni Tumaini katika Familia. Mimi ni Sam Paul, nipo na Jennifer Mrema.
Tubarikiwe.
Watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni furaha tena kuzungumza juu ya somo lingine ambalo linaua Watanzania wengi na watu wengi duniani. Sasa jana tuliona jinsi pombe inavyodanganya watu, jinsi watu wanavyofikiri pombe inaleta furaha, kumbe ni furaha ya muda mfupi, furaha ya bandia. Na pia tuliona jinsi hii ilivyo tabia mbaya, lakini tabia mpya iliyoletwa na wazungu, kwa sababu ingawaje wazazi wetu wa zamani walikunywa pombe, lakini ilikuwa wazee tu wanakunywa kama tambiko, wanakunywa kama kiapo, na vijana na wanawake walikuwa hawanywi pombe. Na tuliona kwamba pombe ni mbaya zaidi kwa wanawake, hasa wale wajawazito, kwa sababu watazaa watoto wasiokamilika. Na mtu mama akinywa pombe, kitoto au kijacho tumboni mwake nacho kinakunywa pombe, akilewa nacho kinalewa, na mtoto anazaliwa tayari ameshakuwa mraibu wa pombe. Lakini leo nitaonyesha uraibu mwingine, utumwa mwingine ambao inabidi tuuache mara moja. Najua wengi wenu hamnywi pombe wala hamvuti sigara, lakini kwa sababu mnapiga kura kutuma wabunge na wabunge hao ndio wameweka pombe na sigara kuwa halali, basi na ninyi mnatakiwa mwache kwa kuacha kupigia kura wabunge wanaohalalisha vitu vinavyoleta maafa makubwa duniani na hasa katika nchi yetu. Kama Mtanzania mmoja tu angeuawa na askari wa jeshi la nchi za nje, Tayari nchi nzima ingeamka, ingeghafulika sana na watu wangejiandaa kwa vita. Lakini kitu hiki kinachoua watu wengi kinaachiwa tu kiendelee, au unaweka mambo ya kipuzi tu kusema sigara ni hatari. Kama ni hatari, kwa nini inahalalishwa? Sasa mimi kama mmoja wa watu wa afya ninasema kwa kweli tupige marufuku hivi vitu vinavyoua watu. Acha tumbaku sasa hivi, ndio ujumbe wa leo. Na yaliyomo ni kwamba yaliyomo kwenye moshi wa tumbaku na nini anavuta ndani mvutaji, nini anavuta nje mvutaji, na tumbaku inafanya nini mwilini, mapafu, moyo na mishipa ya damu inaitikiaje kwa kupewa sumu hii, uvutaji na nguvu za kinga, ukuwa mtumwa au uraibu, uvutaji hukuzeesha upesi, matokeo ukikaa karibu na mvutaji, yaani wale tunaita passive smokers wanaovutishwa kwa kukaa karibu na anayevuta. Hasara kwako, kwa familia na kwa jamii inayokuzunguka. Faida unapoacha. Nikizungumzia hilo la faida unapoacha ni kwamba kesho nitakuwa nazungumza juu ya jinsi ya kumsaidia mvutaji kuacha kuvuta, kwa sababu yeye ni mtumwa, hawezi kuacha bila kusaidiwa na mwingine. Lakini kwa sababu zile kanuni za jinsi ya kumsaidia mvutaji ndio zile zile za kumsaidia anayekunywa pombe, nimeona nisiziseme kwanza mpaka niseme juu ya uraibu mwingine. Moshi wa sigara una sumu tatu, lakini sumu zaidi ya 400. Samahani, una sumu zaidi ya 4,000. Naona vitu vya ajabu Mungu alivyotengeneza. Sio kwamba Mungu alitengeneza hizi ili hizi sumu ziue wanadamu. Tumbaku inaweza kutumika sana kama dawa ya kuua wadudu au ya kuua nyoka. Kwa hiyo sio kwamba haina kazi, sio kwamba Mungu alipoteza muda wake kutengeneza mmea unaoitwa tumbaku. Lakini katika hizo 4,000 ziko 43 ambayo ni kemikali zinazoleta saratani au kansa, yaani zenye uwezo wa kufanya chembe hai za mwili zibadilike, ile DNA ibadilike iwe inazaliana kwa haraka na iwe inakuwa adui wa mwili. Na katika hizi 43 moja inaitwa nikotini, ndiyo hasa inayoleta uraibu au utumwa. Sigara moja ina miligramu 15 mpaka 20 za nikotini, na kutoka sigara moja mtu anapata miligramu 1 mpaka 2. Na pia kama utapata kwa sindano dozi ya miligramu 50 mpaka 60 utapatwa na mauti. Kwa hiyo unaweza, ndio sababu anasema unaweza kuitumia kwa kuua wadudu au kwa kuua nyoka. Ukichoma sigara kwenye shimo la nyoka, nyoka anakufa ndani. Sasa kuna katika hizi sumu moja inaitwa carbon monoxide, yaani carbon iliyo na oksijeni molecule moja tu. Hii carbon monoxide hupunguza uwezo wa chembe hai nyekundu za damu kubeba oksijeni. Kwa hiyo yenyewe ikikaa ikivamia chembe hai nyekundu ni kwamba mwili unakosa hewa safi au oksijeni. Lakini pia kwenye sigara kuna lami.
Lami ni kitu ambacho kichanganyika na mafuta ni cheusi, na lami hutokea tumbaku inapoungua na hukusanyika katika njia za hewa, na hiyo lami kwa sababu ina hizo sumu za tumbaku inasababisha saratani. Lakini kuna hata ile cyanide. Cyanide ni kemikali ambayo iko kwa ile mihogo michungu. Watu wakila, hata mimi niliona mbuzi au ng'ombe akila ule mhogo mchungu anakufa. Kwa hiyo hii cyanide nayo ipo kwenye tumbaku. Kumbuka moshi wa tumbaku ni sumu hatari kwa afya. Mvutaji huvuta nini? Sasa sigara nyingi zina kitu tunaita filter, yani zina kichujo. Kwa hiyo mvutaji yeye havuti sumu zote kwa sababu zingine zinachujwa. Kwa hiyo lakini moshi unaoingia kupita sigara bado una sumu nyingi, hauchuji zote. Na kuna sehemu nzito za huu moshi zinaanguka kwenye ile njia kuu ya mapafu inaitwa bronchi. Lakini sehemu nyepesi zinaingia ndani mpaka kwenye mapafu. Sasa niwaambie kidogo juu ya pafu. Pafu lina vifuko 400,000. Pafu moja lina vifuko 400,000. Hivi vifuko tunaviita alveoli, na hivi vifuko ndio vinachuja hewa, vinachukua hewa chafu vinaitoa na vinapeleka hewa safi kwenye damu. Sasa kwa hiyo ni kama vile mtu kama mimi hapa nina vipafu vidogo 800,000, na hivi ndio vikiuawa na sumu ya tumbaku ni kwamba mtu atapumua kwa shida, maana vile vyombo vya kupumulia vimekufa, vimeharibiwa. Hakuna mvutaji asiyedhurika. Kila sigara hudhuru afya. Na sasa tuone jirani karibu na mvutaji huvuta nini? Basi jirani huvuta moshi unaopumuliwa nje na mvutaji pamoja na moshi unaotoka kwenye ile mwisho wa sigara. Sasa uwingi wa moshi unategemea idadi ya sigara na muda anayokaa karibu na mvutaji, na pia uwingi wa hewa safi katika chumba au katika mahali alipo. Lakini moshi karibu na mvutaji huenea hewani kwa jirani na una sumu nyingi zaidi kuliko ule anaovuta mvutaji, kwa sababu yeye ana filter kidogo, sumu zinapungua. Kwa hiyo wanavuta kwenye treni, walikuwa wanavuta hotelini, walikuwa wanavuta kwenye ndege, hapakuwa na sheria yoyote. Lakini ile miaka ya 60 ndio hasa wataalamu wa afya waligundua kwamba tumbaku inaleta saratani au kansa. Lakini Mama White miaka 100 iliyopita alishaonyesha kwamba sigara inaleta, na alipata hiyo kwenye njozi. Hakuna dozi isiyo hatari. Kila sigara ina madhara kwako na kwa wale wa... Moshi unafanya nini mwilini? Pale kwenye njia kuu za hewa, moshi huu unapoozesha vile vinywele vinavyoitwa silia, ambayo kazi yake ni kufa nje. Unajua hewa yetu ina uchafu, lakini kuna vinywele ambavyo vina musuli zinazo pepea, lakini vinavyosukuma uchafu utoke nje, na hivyo ndio vinasukuma makohozi yatoke. Na kama kuna au saha na nini, unapandishwa pole pole, unafika mdomoni na unaingia, unapotea, unatoka nje. Sasa hizo hivyo vinywele vikiwa dhaifu au vikipooza, ni kwamba uchafu unabaki kwenye mapafu. Na Madhara ni kwamba makohozi huongezeka na huleta kikohozi. Hutokea uvimbe kwenye hizo njia za hewa na makovu na ugumu na wembamba wa hizo njia za hewa. Kwa hiyo mtu anaanza kupumua ana kikohozi cha kila siku, inaitwa smoker's cough, au kila asubuhi akiamka anaamka na kikohozi. Hapo kwenye picha unaona kwamba kuna njia mbili. Hili koo linagawanyika liwe makoo mawili, ili moja liingie pafu la kushoto, moja pafu la kulia. Lakini sasa unaona picha hapo chini ya pafu ambalo limekuwa leusi kwa sababu ya sigara na ule moshi na lami vinavyotua kwenye mapafu. Huongeza mashambulizi ya pumu, hupata magonjwa ya njia za hewa mara kwa mara, hupunguza uwezo wa mapafu kujaza hewa. Na hewa chafu huzorotesha kazi ya mapafu na tabaka ya ndani huvimba na huanza kuwa na vipele vidogo, na baadaye hivi vipele vinaweza kugeuka kuwa saratani. Sasa mvutaji anapata kukohoa mara kwa mara na mapafu kupanuka, lakini mapafu hayawezi kupanuka kiasi fulani, haiwezi tena kupanuka. Lakini pia tishu za mapafu hufa kwa kasi kubwa. Mapafu hushindwa kutanuka na kupumua kwa kawaida. Baadaye ugonjwa sugu uitwao emphysema unatokea, ambao mtu anashindwa kuishi bila kubeba pipa la oksijeni, kutembea nalo kila wakati. Sasa hapo muone tu tofauti ya pafu lililoathirika. Lile pafu la juu halijaathirika, lakini hili pafu la chini limeathirika na moshi wa tumbaku, kwa hiyo ni nyeusi. Kwa hiyo hiyo lami nyeusi hivyo ndiyo inaleta saratani, na wataalamu wameonyesha kwamba ukikamua pafu moja utapata bilauri moja ya lami kwa pafu la mtu anayevuta, na hilo pafu linaonekana jeusi hapo. Sasa nikotini hiyo hufanya mishipa ya damu iwe miembamba, na anasema ni sigara moja inafanya mishipa ya damu iwe miembamba kwa dakika 30. Na ikiwa miembamba hivyo ni kwamba unapata presha ya kupanda, maana moyo lazima usukume kwa nguvu ikiwa mishipa ya damu imekuwa miembamba. Kwa hiyo hufanya moyo uwe na mzigo mkubwa, na ile nilisema ile sumu ya carbon dioxide inazuia chembe hai nyekundu zisibebe oxygen. Sasa hapo imeonekana picha tu ya chembe hai nyekundu moja ambayo ina hiyo carbon monoxide, yenyewe iko ya blue, haibebi oxygen. Kwa hiyo zikiwa nyingi ni kwamba mwili hukosa hewa safi ya oxygen. Na carbon dioxide toka sigara moja ikiingia chumba cha kawaida ni mara 8 zaidi ya kiwango cha carbon dioxide kinachokubalika viwandani. Sasa mishipa ikiwa finyu, inaonekana picha hapo, damu inaganda ndani ya mishipa na mishipa inaziba, na ndio watu wanakufa kufa moyo ghafla. Ugonjwa wa kufa moyo ghafla ni mara 2 zaidi au mara 3 kwa watu wanaovuta sigara, lakini saratani ni mara 22. Kulinganisha watu wasiovuta na wanaovuta, wanaovuta wanapata saratani ya mapafu mara 22. Kwa hiyo inatakiwa watu wa Mungu tupambane na kitu hiki. Tunaweza kupambana kwa kuwafundisha watu kulima vyakula mbadala kama soya lishe na vingine kuliko kulima tumbaku. Tunaweza pia kupambana Kwa kuwafundisha watu kuacha kuvuta sigara. Huko Ulaya wamefanikiwa, watu wamepungua sana kuvuta sigara, lakini makampuni ya tumbaku yanahamia Afrika na Asia ambapo watu hawana elimu ya ubaya wa sigara. Kwa hiyo janga linaongezeka na linaongezeka nchi hizi zetu maskini. Mungu awabariki.